Ukiangalia mashindano haya ni kwamba tunaanza kurudisha utukufu wa michezo kwenye nyanda za juu kusini, na Mbeya imeanza vizuri. Dr. Tulia ameanzisha vizuri, na kwa kuwa ni mara ya kwanza marathon hizi kufanyika hapa, mwitikio huu ni mkubwa sana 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 sana. Kwa hiyo naamini marathon zingine zitafanya vizuri. Lakini la pili, marathon hizi zimetufundisha kwamba sekta binafsi inaweza kushirikiana na wadau na serikali wakafanya jambo kubwa. Hatukutenga bajeti ya serikali, lakini mtaona sekta binafsi wameingiza mtaji wao humu, CRDB, NSSF, MO, AR, balozi yule wa Umoja wa Mataifa, lakini na balozi wa China, na wamefanikisha. Ukiona mafanikio haya ni matokeo mazuri ya ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Na sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunafungua milango kwa ajili ya sekta binafsi kuja kuwekeza kwenye tasnia ambazo nazisimamia.
Naam, kuna marathon moja tu ya kimataifa Tanzania, Kilimanjaro Marathon. Tayari imetoka wazo la kuifanya marathon hii ya Tulia iboreshwe elekea kwenye international. Umefikiria jitihada gani za kuzifanya sasa kama waziri mwenye dhamana?
Kwanza nimelikubali ombi hilo sana, na cha kufanya hapa ni kutafuta wadhamini. Wadhamini wakipatikana wa kutosha, kukawa na fungu zuri la kulipa wale washindi, huo ni mwanzo mzuri. Alafu tutakuja sasa kucertify barabara ambazo zinatumika. Ahadi yangu ni kwamba Tulia Marathon ivuke mipaka ya Tanzania, na ndicho ambacho